Sodakta kabisa mtazamaji wa EPlus TV. Mimi naitwa Collins Kefa na miongoni mwa taarifa kuu nchini Kenya siku ya leo ni kwamba wanafunzi 8 kufanyia mitihani yao ya KCSE korokoroni, watu watano wauawa na majangili Isiolo. Baadhi ya wabunge wamtaka Nyoro kuondolewa katika wadhifa wa uwenyekiti wa bajeti katika bunge hilo. Karibu kwa habari kamili. Wanafunzi wengine zaidi wa shule ya Shiners Academy wanazuiliwa korokoroni huko Nakuru kufuatia mauaji ya mwenzao Vincent Ngugi. Hii imefikisha idadi ya wanafunzi wanaozuiliwa kuhusiana na tukio hilo la Jumamosi usiku kufikia 8. Maafisa wa DCI pia wanachunguza iwapo marehemu alidungwa kisu au kigae cha chupa kilichosababisha kifo chake.
Out of the 8, 5 of them are in Baruk police post, which is not very far from that school. And these ones, as we talk, they are doing their exams. They are doing their exams in that police station. The other 3 who we had arrested initially, the 3 of them are in Gilgil police station. This school is a school that we've said we need the Ministry of Education to do an inspection once exams are complete, because we want to understand whether we could be having administrative issues in that school.
Msako umeanzishwa na maafisa wa polisi kwa majangili waliotekeleza uvamizi wa kaunti ya Isiolo na kusababisha mauaji ya watu watano. Mbali na kufurushwa kwa watu wengine katika uvamizi huo, washukiwa wawili wa ujambazi pia wameuawa katika kaunti ya Samburu. Naibu inspekta wa polisi Gilbert Masengeli amezuru eneo hilo na kuonya wezi wa mifugo kuwa kima chao ki motoni.
Yeah, we've appealed to the members of the public, hata wale tumekuwa nao kule Bojidere, ni kwamba wakiona wale ambao pengine wanatafuta matibabu mahospitalini kwa kienyeji huko na ana majeraha ya mdudu wa bunduki, watufikishie habari. We are on high alert and the investigation is on. We are going to do our level best to ensure that everybody lives peacefully.
Na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro anaendelea kusalia kimya tofauti na hulka yake ya hapo awali kwenye ulingo wa siasa. Kimya chake kimekuwa kingi kiasi cha kutohudhuria vikao vya kamati ya bunge. Sasa baadhi ya wabunge wanatazamia kumuondoa kwenye wadhifa wake kama mwenyekiti wa bajeti katika bunge la kitaifa.
Kazi yetu ni kusaidia rais wetu kwa maneno ya vision ya nchi yote. Haitakumbukwa kwa vile tulisema, itakumbukwa kwa vile tulitenda.
I live in Kenya, yes, and we see that we deserve to do more as leaders insofar as the Kenyan people are concerned. I should not be coming here as budget chair to convince Kenyans how the economy is growing. But even as the economy grows, it should not be growing in such a forum. It should be growing in the pockets of the Kenyan people.
If you don't have time for the house, just do the honorable thing. I am not encouraging anyone to impeach anyone. But if need be, please impeach these chairs and their vice chairs. If they can't be in the house, please impeach them.
Na msodakta kabisa, basi zidi kutegea hapa katika EPlus TV tukujuze mengi kuhusu taarifa zinazotokea nchini Kenya na pia Tanzania. Jina langu ni Collins Kefa. Hakikisha una like na kusubscribe ili kwamba usije ukapitwa na taarifa hizi.